Yesu mwenyewe alijua kabisa kitu ambacho kinaweza kikaimarisha mahusiano yake yeye na Mungu ni maombi. Kwa hiyo alikuwa makini sana na maombi yake kuliko kawaida. Lakini Wakristo wengi leo hii tuna struggle, tunaona kama tunaomba, mbona Kristo hatusikii? Ni kwa sababu tunavyoomba ni tofauti na ambavyo tulikuwa tunatakiwa kuomba. Unaona? Leo nitakusaidia ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaomba ukamwona Kristo kwenye maisha yako. Na ndio maana title ya video yetu inasema acha kuomba hivi, omba hivi ili Kristo akuonekanie. Biblia inasema kusoma kwenye waraka wa Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba aungurumaye akitafuta mtu ammeze. Kwa hiyo kumbe kukesha ni desturi ya Mkristo, kuomba kukesha ni desturi ya Mkristo, kwa sababu ili uwe na mahusiano mazuri na Mungu lazima ukeshe. Pale ambapo utashindwa kukesha na utaamua kubweteka, utampa Ibilisi nafasi na atakutoa uweponi kwa Mungu. Utajikuta umeanza kuomba lakini unaona maombi yako hayana matokeo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kitakusaidia wewe kumuona Kristo kwenye maisha yako katika nyakati zote za Ukristo wako mpaka pale ambapo Kristo atakapokuchukua, usiombe kwa ratiba, omba kwa akiba. Kuna watu ambao unaomba tu kwa sababu upo kwenye mfungo, unaelewa? Yaani ukiwa kwenye mfungo wewe ni prayer warrior mzuri. Ila ukitoka kwenye mfungo, yani wewe ni mtu ambaye naweza kusema hatukufahamu kabisa kwenye Ukristo. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye unaomba kwa ratiba tu. Pale ambapo ratiba yako inakuruhusu ndipo ambapo unaomba. Mungu kuna 1 2 3 kanisani kwetu. Baada ya hapo maombi yanaisha kabisa. Sasa hicho kitu ni kitu kibaya. Biblia imesema niombe mvua wakati wa masika. Yaani muombe Mungu maombi wakati ule ambao unaona una hamu na kiu ya kumwomba maombi, sio tu wakati ule, wakati wowote na mwendelezo. Kwamba usiseme kwa sababu sasa hivi masika nitamuomba Mungu mvua wakati wa kiangazi. Hapana. Ukitaka umuone Kristo kwenye maisha yako kwa nyakati zote, omba kwa akiba, sio kwa ratiba. Nikimaanisha kwamba maombi yako yawe maombi endelevu, sio maombi maregevu. Unanielewa sijui? Yaani uwe ni mtu ambaye una maombi endelevu. Kama wiki hili ulikuwa unaombea kitu fulani, basi wiki ijayo ombea kitu kingine. Endelea kuomba. Usio tu kwamba nitaomba kwa sababu kuna maombi kanisani. Nitaomba kwa sababu kuna maombi kwenye huduma hii hapa ambayo tuko nayo. Nitaomba, yani no, unatakiwa uombe kila siku. Utamuona Kristo kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa majozi Kristo atakuwa pamoja na wewe, kwa sababu anajua kabisa kwamba huyu hata wakati ule ambao alikuwa hana majozi alikuwa anaombea wakati kama huu hapa. Lakini ukiwa ni mtu tu ambaye unaomba nyakati fulani, nyakati fulani hauombi, hilo ni tatizo. Kuna nyakati ambazo utahitaji nguvu ya kimungu ikubusti, kwa sababu kwenye hazina yako kutakuwa hakuna akiba ya maombi, utashindwa kuendelea mbele. Kwa hiyo omba wakati ambao unaona kabisa ni muda wa kuomba, na si tu wakati, ni wakati wote, kwa sababu wakati wote lazima tuombe. Biblia imesema dumuni katika kuomba. Ukisoma kwenye Wakolosai 4 mstari wa 2 inasema dumuni katika kuomba mkikesha pamoja na kushukuru. Haijasema kwamba omba saa 2, omba, imesema wakati wote. Ina maana kudumu ni wakati wote. Kama unataka umuone Kristo kwenye maisha yako, wewe unatakiwa uwe mtu wa maombi wakati wote. Sio tu wakati wa mfungo, sio tu wakati wa Pasaka, si tu wakati wa Christmas, si tu wakati wa mwaka mpya, wakati wote. Kuna watu ukiwa unakaribia kuvuka mwaka, wewe unakuwa ni prayer warrior. Mungu nakuomba uzima na ukishavuka mwaka tu, wewe Kristo umjui. Tutakutana tena Disemba. Hicho ni kitu kibaya sana kwa maisha ya Mkristo. Na nyakati ambazo ukipitia nyakati ngumu utaona kama Kristo amekuacha, lakini wewe ndio ulikuwa wa kwanza kumwacha Kristo. Na pengine hata Kristo anaweza kuwa anazungumza na wewe, huwezi kumsikia. Kwa nini? Kwa sababu umetindikiwa na mambo mengi ambayo hayana maombi ndani yake, ambayo hayana upenyo ndani yake, ambayo hayana mwangaza ndani yake. Na tunajifunza kutoka kwa mtu kama Ibrahim. Ibrahim alikuwa ni prayer warrior wa kila wakati. Alikuwa sio mtu wa kuomba kwa ratiba kwamba kwa sababu saa 9 ndio muda wa jua kupunga, basi ndio muda ambao unatakiwa kumwomba Mungu. Hapana. Huo ndio muda ambao Mungu alikuwa anamtokea, lakini muda wote alikuwa ni mtu wa maombi. Muda wote alikuwa ni mtu wa maombi. Yesu muda wote alikuwa anaishi maisha matakatifu. Unaona, akiwa hayupo kwenye maombi yupo kwenye neno, lakini muda wote maisha yake alikuwa ni maisha ya maombi. Yesu anafundisha watu wake, anafanya nini, lakini bado ni mtu ambaye anaomba. Kwa hiyo ukitaka umuone Kristo kwenye maisha yako, usiwe tu mtu ambaye una maombi malegevu, kuwa na maombi endelevu. Unaelewa? Yaani kwamba kwa sababu kanisani kwetu wametangaza maombi ndio unaomba. Siku 21 zikipita wewe tena maombi hapana.
Unasubiri mpaka siku 21 tena kumuona Kristo kwako itakuwa ni ngumu. Kwa sababu hata kama akija akigonga, hautamfungulia. Biblia inasema niko mlangoni nagonga, nabisha hodi. Hata kama Kristo akibisha hodi hauwezi kumsikia. Kwa nini? Kwa sababu the moment ambao unataka kumsikia Kristo uko Instagram. The moment ambao unataka kumsikia Kristo upo kwenye page ya mafumbo. The moment ambao unataka kumsikia Kristo ndio the moment ambaye unatafuta kitu cha kukufariji, kama ni pombe, kama ni sigara, kama ni nini, tabia zako zile za zamani ambazo sisi hatuzijui. Upo kwenye masturbation, upo kwenye pornography, kwa sababu una huzuni ndani ya moyo wako, huwezi kuomba tena. Hata kama Kristo anabisha hauwezi kusikia, kwa sababu wewe una maombi maregevu na si maombi endelevu. Sasa kitu kama hicho ni kitu kibaya sana kwenye maisha ya Mkristo. Kwa ukitaka umuone Kristo kwenye maisha yako, acha maombi ya ratiba, anza na maombi ya akiba, maombi ya mwendelezo, maombi ambayo yanampa Mungu utukufu wakati wote. Tumemwona Ibrahim, tumemwona Daudi. Daudi hayupo, lakini Mungu anaendelea kuoperate kwenye kizazi chake. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alikuwa hana maombi ya ratiba, alikuwa na maombi ya akiba. Muda wote yeye yupo na Mungu, muda wote yeye anafanya mambo ambayo Mungu anapaswa nini? Anapaswa apewe utukufu katika hayo. Kwa hiyo kama kijana, kama binti ambaye unatamani kesho na kesho kutwa kizazi chako kisimame, Biblia inasema heri mtu yule amtumainie Mungu, kizazi chake kitakuwa hodari duniani. Ukisoma kwenye Zaburi ya 112. Kwa hiyo ukitaka kumuona Kristo kwenye maisha yako, maisha ya kizazi chako, acha maombi ya ratiba, kuwa na maombi ya akiba, maombi endelevu, utafika mbali sana kwenye maisha yako. Lakini pointi yetu ya pili, ili umuone Kristo kwenye maombi yako kama Mkristo, acha maombi ya mazoea. Unajua, acha maombi ya mazoea, yaani kwamba Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi Tabitha, unajua umeniamsha salama. Don't do it. Acha kumzoea Mungu. Kuna wimbo naupenda, ameimba sijui nani, anasema hivi kwamba Daudi tangu akiwa kijana mdogo mpaka anazeeka hakuwahi kukuzoea. Acha kumzoea Yesu. Ninaelewa Yesu ametupa chance nyingi, naelewa Mungu ametupa chance nyingi za kuwa rafiki yake, za kuwa mtoto wake, za kuwa watoto wake, sijui za kuwa, yani za kuwa kila kitu kwake. Lakini katika yote tuache mazoea. Tusimzoee Mungu. Mungu hazoeleki kamwe. Ukiwa unataka umuone Mungu katika maombi yako kama Mkristo, hebu mruhusu Roho Mtakatifu akuongoze. Acha kujiongoza. Biblia inasema kadhalika naye Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Acha kumzoea Mungu kwenye maombi. Unajua wengine unaomba unajiona mkavu, kwani kwa sababu umemzoea Mungu. Ukienda wewe ni yale yale tu. Bwana Yesu, mimi ni Tabitha, nakuja mbele zako na kuomba uzima na afya, amina. Halafu unategemea umuone Kristo kwenye maombi ya namna hiyo? Jamani, hebu tuseme tu kama kila siku tunaamka asubuhi tunamwambia Baba, nilikuwa naomba hela ya shule. Baba, nilikuwa naomba hela ya shule. Hivi babako atajua unahitaji nini siku nyingine? Hivi babako atajali vitu vingine? Anaweza hata si anaangalia madaftari yako kwa sababu anajua kabisa kwamba wewe unachokihitaji ni hela ya shule. Atakupa tu hela ya shule. Unajiona haukui kwa sababu unapewa tu hela ya shule. Yaani wewe katika maisha yako unajiona tu hauumwi, haufanyi kwa sababu ndio unachomwomba Mungu. Lakini spiritually hakuna kitu. Rohoni wewe huna chochote. Yaani maisha yako hayamfaidishi mtu yoyote. Ni kweli uko hai, ni kweli leo uko mzima, lakini maisha yako hayamfaidishi mtu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu unaomba maombi ya mazoea. Kuna mengi sana ya kuomba kwenye huduma. Lakini kama kila siku unajiombea tu mwenye Mungu naomba uhai, Mungu naomba Omba kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Acha kuomba kwa mazoea, omba kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Lakini kwenye hapa hapa kwenye kuomba kwa mazoea, usiombe kwa kukalili. Jamani, kuna watu ambao ni wataalamu wa kukalili mambo. Yaani kuna mtu ambaye leo hii ukimuona mtu anaomba labda ananena kwa lugha. Actually, ngoja niseme labda anasema libosika. Mimi sijawahi kunena kwa lugha nikisema libosika. Wewe unaanza libosika, libosika. Wewe usitake Roho Mtakatifu akupige. Unaelewa? Usiombe kwa kukalili maneno ya mtu mwingine, omba kwa kukalili maneno ya Kristo. Biblia inasemaje? Yesu alisema ombeni hivi kwamba Baba yetu uliye mbinguni. Kama umeshindwa kuomba kabisa, hebu usali sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Nishai kufundisha kwenye channel yangu nyingine, nisema ukishindwa kuomba omba hivi, nenda kaangalie kule. Inaitwa Binti na Tabitha. Nenda kaangalie kule jinsi ya kuomba sala ya Baba yetu uliye mbinguni, halafu ukaona umeomba vizuri hivyo. Kwa sababu Biblia inasema kwamba ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Kwa hiyo acha kuomba kwa kukalili, omba kwa maneno ambayo Yesu alisema. Yaani usiombe kwa kukalili kwamba kwa sababu jana niliomba hivi kwa hiyo na leo natakiwa niombe vile vile. Hapana. Usifanye hivyo. Ukifanya hivyo hautakuja kumuona Yesu kwenye maombi yako.
Hautakuja kumuona Kristo akikuvusha, akikuinua kiroho kwenye hayo maombi unayoyaomba. Kwa sababu hata kwenye maombi pia tunainuka kiroho. Kuna namna ambayo ukiomba unajua kabisa hapa nilikuwa naomba na Roho Mtakatifu. Lakini kuna namna ambayo ukiomba unagundua hapa nilikuwa naomba mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu unaomba kwa kukariri. Umemkariri Kristo na ni kitu kibaya. Kwa ukiona umeishiwa maneno ya kuomba, hebu nenda kwenye Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka 13. Soma tu pale. Unaelewa? Soma yale maneno, yatamke yale maneno, kalili ile sala ya Kristo, lakini usikalili maneno yako mwenyewe. Kwa sababu kwa kukalili maneno yako mwenyewe unaweza ukamruhusu hata ibilisi akapata mpenyo pasipo wewe kujua. Si anajua umeshazoea, si anajua wewe ndio hivyo unavyoona. Kwa kama unataka kumuona Kristo kwenye maisha yako ya maombi, acha kuomba kwa kukalili maneno yako mwenyewe, kalili maneno ya Kristo aliyoyasema, kwa sababu bila na aliangalia neno langu nipate kulitimiza. Nafikiri kwenye hiyo point kuna mtu ambaye utakuwa umeelewa. Najaribu tu kufanya tusaidiane hapa kwamba tusiishi maisha yale ambayo tumezoea. Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Wenye nguvu ya kufanya ni ya kutafuta. Hatupaswi kuwa waregevu. Hatupaswi kuamba eti Yesu wewe ni mwema. Kesho tena Yesu wewe ni mwema. Amina. Mruhusu Roho Mtakatifu akwambie. Kama unaona wewe neno lako kuu ni Yesu wewe ni mwema, hebu turudi tena. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Twende hapo. Tusimzoee Mungu. Mungu ni mkubwa kuliko hata tunavyodhani. Mungu ni mkuu kuliko hata vile ambavyo tunafikiri kwenye fahamu zetu. Inafika kipindi ni kweli Mungu anaweza kana anatupa ndoto, anatupa maono, lakini yale mazoea yanatunyima sisi kukua kiroho, kukua kwenye huduma ya kimaombi. Na ndio maana leo hii unakuta Mkristo mwingine anakwambia sio lazima uombe saa moja, sio lazima uombe nusu saa. Omba tu. Ni kweli sio lazima uombe saa moja, sio lazima uombe masaa mawili, sio lazima uombe nusu saa. Unaweza kuomba hata dakika 2 Mungu akakusikia. Lakini je, ni lazima wewe utumie Instagram kwa masaa? Hilo ni swali pia la kujiuliza. Kama sio lazima kuomba kwa saa moja, je, ni lazima wewe kukaa Instagram kwenye saa hilo moja? Kama huwezi kuomba kwa saa moja, unaweza kutumia Instagram kwa saa moja. Unahisi kipi ni umekipa muhimu kwenye maisha yako hapo katikati, kwenye huduma yako ya maombi? Jichunguze, itafakari. Nisema video ile ya jinsi kuomba unavyoweza kuomba kwa lisali moja. Kwa sababu Yesu aliwaambia hata wanafunzi wake, hicho ni kitu ambacho hakifichiki kwamba Petro, hamkuweza kukesha nami hata saa moja. Kumbe maombi kwa saa moja inawezekana, lakini haiwezekani kwani kwa sababu tunaomba kwa mazoea. Tunaomba dakika 2, tunatumia Instagram masaa 2. Tunaomba kwa dakika 0, lakini tunatumia Instagram kwa masaa 200. Na ndio maana hatumuoni Kristo kwenye maisha yetu. Na ndio maana hatumuoni Kristo kwenye maisha yetu kwa sababu tumemzoea. Yaani tumemzoea kwamba mimi Mungu kwake nampa dakika 10. Lakini inapokuja swala la kuzungumza na my partner, we can talk hata saa moja. Hivi do you think kwamba maongezi yako na partner wako ni muhimu sana kuliko maongezi yako na Mungu? Hujapatwa wewe. Nakwambia hivi, narudia, hujapatwa binti Sayuni. Kijana wangu hujapatwa. Mimi kama dada yako nakwambia hujapatwa. Mungu ni mtu wa muhimu sana kuliko wewe unavyofikiria. Hao wote unaoona wanakuja kwenye maisha yako ni kwa sababu Mungu ametaka waje, kwa sababu Mungu ametaka waingie kwenye maisha yako. Lakini siku akiamua kuwakata hao wote mpate mazungumzo ya wewe na yeye, utaelewa hiki kitu ambacho nakwambia. Lakini pointi yetu ya tatu leo ni kwamba ukitaka umuone Kristo kwenye maombi yako, usijilazimishe kunena kwa lugha. Ninajua kabisa kwamba kuna mafundisho mengi jamani, na kuna kitu jana amenifundisha mtu akaniambia hivi, kuna mtu ambaye anatoa mafundisho sehemu nyingine analeta sehemu nyingine. Naomba nikwambie kitu, na ndio maana tuna waraka wa Petro, tuna waraka wa Waebrania, tuna waraka wa Yohana. Kwa hiyo kila mtu Mungu anamfunulia vile anavyotaka kumfunulia. Hiki ndicho kitu ambacho Mungu amenifunulia mimi. Usijilazimishe kunena kwa lugha. Ninaelewa kwamba Roho Mtakatifu amekupa zawadi ya kunena kwa lugha, ni lazima uitumie. Lakini ile zawadi ukiwa unaitumia visivyo, ni lazima itaharibika. Labda mtu amekununulia saa nzuri, si ndivyo? Ile saa unavaa, unavaa, unavaa. Yaani ni saa ambayo unavaa, yani sijui unanielewa? Yaani ni saa ambayo unavaa hata kwenye sehemu ambazo haistahili. Yaani saa ile unavaa kazini, unavaa shambani, unaenda shambani kwenye kulima, saa ya zamani unavaa. Ile saa lazima itaharibika. Hata kama imetengenezwa material gani, kwa sababu ndio hata leo hii tuna luxury items. Mfano kama begi ya Hermes wanakuambia sijui inauza milioni 100. Hiyo begi ya Hermes ukizunguka nayo sana, ukatembea nayo, ukaimisuse, itaharibika tu.
hata kwa gharama zake zote. Sasa kama begi tu ya Hermes ya duniani hapa inaweza kuharibika, hivi unafikiri kwamba kile ambacho Mungu amekupa, kile kilichopo ndani yake, kama unakitumia vibaya, unafikiri hakiwezi kutumika vibaya? Kinatumika vibaya. Na ndio maana Paulo anatuambia kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 14 kwamba wote mnaweza kuhutubu, lakini kwenye kunena kwa lugha inatakiwa wawe watu wote. Kwa hiyo usijilazimishe kunena kwa sababu ukianza kujilazimisha kunena kwa lugha unaweza ukampa hata shetani nafasi akaanza kukunenesha lugha ambazo sio. Mpe nafasi Roho Mtakatifu kwenye maombi yako. Yeye ndiye atakaye kuongoza wewe kunena kwa lugha. Yeye ndiye atakaye kufundisha wewe namna ya kunena kwa lugha. Lakini usianze tu kujilazimisha. Kwenye kujilazimisha, watu wengi sana leo hii wameanza hata kukariri maneno ya watu wengine, anakopi maneno ya watu wengine. Tulikuwa tunaongea siku moja na marafiki zangu kuhusiana na swala la kunena kwa lugha. Akawa kuna mmoja ameniambia mimi kwamba Tabitha hauwezi kunena kwa lugha kama huyu mtu. Nikamwambia unajuaje? Akaniambia no. Nikamwambia no, haujui chochote. Kwenye kunena kwa lugha you don't have to trust people. Unaelewa? You don't have to do that. Ni kwa sababu watu sasa hivi wamejigundulia mambo ya kukalili mambo ya mtu mwingine, hawaongozi tena na Roho Mtakatifu. Na ndivyo ilivyo. Watu wengi hatumuoni Kristo kwenye maombi yetu wakati huu wa leo ni kwa sababu tunajilazimisha kunena kwa lugha, kwa sababu sio Roho Mtakatifu anayetunenesha kwa lugha, ni sisi tunajilazimisha. Na ndio maana tunashindwa kunena kwa lugha nyingine mpya, tunabaki kukariri lugha ile ile. Tunakariri lugha ile ile. Kesho mtu utamsikia ameongea maneno yale yale, kesho kutwa maneno yale yale. Kwa nini? Kwa sababu tunajilazimisha. Kwa sababu Roho Mtakatifu tumemzimisha, tunaanza kujilazimisha sisi wenyewe. Tunajilazimisha sisi wenyewe, tunakariri. Haupaswi kukariri kile kitu ambacho Roho Mtakatifu anakuambia, muache yeye afanye. Kama unataka kunena kwa lugha, kaa uweponi kwa Kristo. Kama kweli unataka kumuona Kristo kwenye maombi yako, acha kujilazimisha kunena kwa lugha, kaa kwenye uwepo wa Kristo. Biblia inasema kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Ukikaa ndani ya Kristo utanena kwa lugha mpya kila siku, kila wakati. Kwa sababu anasema watanena kwa lugha mpya. Asemi watanena kwa lugha walioizoea, ile lugha ya kunena kwa lugha walioizoea. Anasema watanena kwa lugha mpya. Ile lugha mpya ina maana kila siku inakuwa ni mpya. Ukisoma kwenye Marko 16, nenda kasome. Yesu anasema kwamba watanena kwa lugha mpya. Ina maana ni mpya kila siku, sio ya mazoea. Kwa kama kuna mazoea hapo katikati, means kwamba kuna shida sehemu. Yeah, kuna shida sehemu. And hatutakiwi kufanya hivyo kabisa. Hatutakiwi kufanya hivyo. Kama tunataka kumwona Kristo kwenye maombi yetu, kwenye huduma zetu, tunatakiwa tumwache Roho Mtakatifu, yeye ndio atuongoze, kwa sababu yeye ndio aliyegawa ile zawadi. Kunena kwa lugha ni miongoni mwa zawadi ambazo zimegawiwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini pointi yetu ya 4 kwa siku ya leo, jinsi ambavyo acha kuomba hivi, uombe hivi ili umuone Kristo, ni kwamba omba kwa kutumia vifungu vya Biblia. Ukitaka umuone Kristo kwenye maombi yako, ukitaka umuone Yesu akifanya kazi, akikupeleka viwango vya juu kiroho kwenye maombi yako, anza kuomba kwa kutumia vifungu vya Biblia. Biblia inasema kusoma kwenye Yeremia 1 mstari wa 12, na aliangalia neno langu nifanye nini? Nipate kulitimiza. Kwa ukiwa unaomba kwenye vifungu, unaomba vile vifungu vya Biblia ambavyo vipo, kwa sababu hili ni neno la Mungu. Labda mimi niende mbele za Mungu nimwambie Mungu, Mungu umesema mwenyewe kwenye Yeremia 31 mstari wa 9 kwamba watakuja kwa kulia na kwa kuomba nami nitawaongoza. Naomba uniongoze kwenye haya maombi. Tayari nimeshamwambia Mungu kile alichokuwa amekiahidi. Unaelewa? Kwa hiyo kama unataka kumuona Kristo, vifungu vya Biblia ni muhimu. Na ndio maana unaona hata Yesu alimshinda Ibilisi kwa vifungu vya Biblia. Kwa kwenye maombi kuna muda ambao unaweza kuwa unaomba shetani anakuletea mawazo ya zamani, kwamba unakumbuka ulikuwa mwizi wewe, unakumbuka ulikuwa malaya wewe, unakumbuka ulikuwa mshenzi wewe. Unamwambia kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ufunuo 12 mstari wa 11. Na unamwambia rudi nyuma Ibilisi, kwa sababu Yesu alimwambia nani, Petro alivyokuwa anaongea na Yesu kwamba basi hakuna msaliti. Yesu alimwambia rudi nyuma Ibilisi. Wewe pia unachukua lile neno unamwambia rudi nyuma Ibilisi, tena ushindwa hauwezi. Biblia inasema kusoma kwenye Warumi 10 mstari wa 13 kwamba kila alitajaye jina la Bwana Yesu ataokoka. Ninamwita Yesu hapa na Yesu uone kama shetani atakuchezea, hawezi. Lakini wengi hatumuoni Mungu kwa sababu tunasemaje? Mimi kushika vifungu siwezi. Ni kweli huwezi kushika kwamba hii ni Yeremia ngapi ngapi, lakini hauwezi kushika hata maneno mawili matatu, my dear, ambayo itakuongoza kwenye maombi yako. Kwa sababu Mungu anasema wazi kabisa kwamba Mungu si mwanadamu atasema uongo, kusoma kwenye Hesabu 23 mstari wa 19. Kwa kama Mungu sio mwanadamu atasema uongo, kumbe hata maneno yake ni ya ukweli. Kwa kama tunataka kumove kwenye maombi yetu kutoka level moja kwenda level nyingine, ni lazima vifungu vya Biblia pia vitumike.
Kama tunavyoweza kukalili nyimbo za wasanii wa dunia huko tulivyokuwa duniani, unakalili nyimbo ya mapenzi kiasi kwamba vile kama vile huyo mwanaume atakuoa, kama vile huyo mwanamke atakubali kuolewa na wewe. Kumbe wala hata unaweza kukalili pia mambo ya Mungu. Kama unaweza kukalili sana nyimbo za dunia, unaweza pia kukalili vifungu vya Mungu. Vile vile unaweza. Sana tu unaweza. Kama vile ambavyo Biblia inasema kwamba yote yanawezekana kwake yeye aaminiye, kusoma kwenye Marko 9 mstari wa 23. Basi hata hilo kushika vifungu inawezekana. Kama unaweza kushika wimbo wa English ambao wa wasanii wa kidunia, unaushika vizuri na una rap kabisa, unaweza kushika vifungu vya Biblia na ukarap vile vile kwenye maombi yako kama unataka kumove spiritual. Jamani, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ukitaka kukua kiroho, lazima ukubali kuwa unataka kukua kiroho. Hauwezi kuwa una uwezo wa kukalili wimbo maneno yake yote na kuandika kwenye daftari, halafu hauwezi kukalili kifungu na kukiandika kwenye daftari. Hapo kuna shida sehemu, jichunguze. Biblia inasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni nini? Ni mauti. Kasome kwenye Mithali 14. Kwa inawezekana na wewe kukalili nyimbo ukaona ni sawa, lakini unakuletea umauti, na ndio maana unashindwa kukalili vifungu vya Biblia. Kwa hiyo kama unataka umuone Mungu kwenye maombi yako, umuone Kristo akitenda kwenye maombi yako, jaribu kuinclude vifungu vya Biblia kwenye maombi yako. Itakusaidia sana. Itakusaidia na itakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Lakini kitu kingine ambacho kitakusaidia wewe hapo kukua kwenye maombi yako, kuongezeka kwenye maombi yako, ni kwa kuomba kwa kuandika. Unaelewa? Ndio maana tuna waraka si wa Ibrania, tuna sijui waraka wa nani. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mungu, lakini pia ni maombi. Unaelewa? Na Biblia inatuambia kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 8. Inasema yafunge yawe dalili juu ya mkono wake, nayo yatakuwa kama utepe katika macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yake na juu ya malango yako. Naelewa kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 8. Hapo ni yako, nilivyosema yake ni yako. Kwa hiyo omba kwa kuandika. Mungu alimwambia pia hata Yeremia kusoma kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 30 kwamba aandike. Andika na wewe. Naelewa, andika hayo maneno. Yaandike. Sio lazima kila siku ukae useme kwamba labda nitakaa nitapiga magoti. Sometimes andika. Andika kwenye diary yako yale ambayo unaona kabisa moyo wako unatamani kuyamimina mbele za Mungu. Hayo yatakuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hiyo kuomba sio tu kwa njia moja, kuomba kuna njia nyingi. Kwa hiyo hata uandishi pia unaweza kukusaidia. Kwa sababu hapa leo hii Yesu alisema maneno haya kumwambia nani? Kumwambia Ibilisi kwamba imeandikwa. Ibilisi alimwambia Yesu kwamba imeandikwa, atakuagizia malaika wake fanye nini? Wakulinde. Yesu alisema kwamba imeandikwa, umsujudie Bwana, usimjaribu Bwana Mungu wako. Haya maneno yote waliyatoa wapi? Waliyatoa kwenye nini? Kwenye maandishi. Kwa hiyo maombi pia yanaweza kutumika kwenye maandishi. Andika. Penda sana kuandika, itakusaidia. Kama vile ambavyo unakuwa na diary yako kwa ajili ya kuandika siri zako, kuwa na diary yako kwa ajili ya kuandika siri za maombi yako, itakusaidia sana. Utajikuta umekuwa kiroho. Kwa kama unaomba tu unahisi kama kuomba labda ni kwa aina moja, kuna kuomba kwa aina nyingi. Na ndio maana Mungu alikuwa anawaambia watumishi wake, mwingine weka mikono mbele, mwingine lala ubavu mmoja uombe. Unaelewa? Yaani hizo ni aina mbalimbali za maombi na vitendo vyake. Unaelewa? Kwa hiyo ni hivyo. Kwenye pointi yetu hiyo hapo ya 5, lakini pointi yetu ya 6 ni omba kwa mawazo yako. Watu wengi sana tunashindwa kuomba leo hii ni kwa sababu tunaomba tu kwa kinywa na si kwa mawazo. Omba kwa mawazo yako. Ndio maana Yesu anasema kabla, ukisoma kwenye Mathayo 6 mstari wa 8 nasema anayajua mahitaji yenu hata kabla hamjamuomba. Anayajua, anayajua kupitia mawazo yetu.
Na ndio maana Daudi hilo jambo alilijua kusoma kwenye Zaburi ya 139, anasema uchunguze mawazo yangu uone kama iko njia iletayo majuto, kwamba pengine kuna njia ambayo inasababisha mimi nikashindwa kuomba, pengine kuna njia ambayo inaweza kusababisha mimi nikashindwa kufanya nini, kukutafakari Mungu. Chunguza. Kwa hiyo na wewe mwambie Mungu achunguze ili uanze kuomba kupitia mawazo yako, kwa sababu kwenye mawazo ndiko ambako Ibilisi anateka ufahamu wa watu wengi sana leo hii. Yaani unajua mtu mwingine sio kwamba umeshindwa kuomba kwa sababu umepiga magoti, ni mawazo yako. Biblia inasema yatafakarini yaliyo juu, sio yaliyo chini katika nchi. Kwa hiyo mawazo yako yatafakari yale yaliyo juu. Kusoma kwenye Wakolosai 3 mstari wa 2. Mawazo yako yatafakari yale mambo yaliyo juu, sio yaliyo chini. Kama ukitafakari yaliyo chini, wewe hauwezi kuomba. Yaani hauwezi kabisa. Kwa sababu ukitafakari yaliyo chini, yaliyopita, yaliyo zamani, hata muda wa kuomba utakuwa nao. Utapata sononeko, utapata, yani nafsi yako itakuwa sio nafsi ambayo ina amani. Unaelewa? Sio kabisa. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye leo hii unataka kuomba umjue Mungu kwa uzuri zaidi, umuone Kristo kwenye maombi yako, anza kuomba kwenye mawazo yako. Yaani kwamba zuia mawazo yako yasifikiri mambo mabaya. Unaelewa? Yaani yasifikiri mambo mabaya. Kama yakifikiri mambo mabaya, wewe kuomba utaacha. Ndio ile utakuwa unaomba kwa kukaliba. Na Yesu nakuja mbele zako, tazama naenda kula, asante. Basi umemaliza. Hilo ni tatizo kabisa my dear. By the way, na tangazo moja mwishoni. Kuna watu ambao mmeomba kuwa partners wa huduma hii. Nashukuru sana sana. Wengine mmeanza muda mrefu. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja, amekuwa rafiki yangu sasa hivi. Ni mtu ambaye alikuwa anasema kabisa kwamba nimetuma sadaka yangu hapo ya bando, nimetuma, na mara nyingi nilikuwa namrudishia. Lakini sasa hivi nimemwomba Mungu, ilikuwa kama siku 10 nikamwomba Mungu na Mungu amejibu kwa namna tofauti. Nataka kusema kwamba sasa hivi mnaruhusiwa kuwa partners wa huduma yetu, aidha ni kwa kununua vifaa vya huduma, au aidha ni kwa ajili ya kutoa pesa kuendeshea huduma, au aidha ni kwa ajili ya kusoma Bible kwa pamoja, unakaribishwa kuwa partner wa hivyo. Aidha kwa ajili ya kuomba pamoja, partner wa hivyo unakaribishwa pia. Chochote ambacho Mungu atakuwa amekuongoza unatakiwa kukifanya kwa ajili ya huduma hii iende mbele, please do it. Unaweza kuwa partner wetu wa huduma hii kwa kushare na watu wengine, pia inaruhusiwa. Pia kuna watu ambao wanasema mimi nataka kutoa tu sadaka zangu, sadaka zangu, unaruhusiwa vile ambavyo Mungu atakavyokuwa anakuongoza. Na namba yangu ya simu ni 0758 43 0209. Jina litakalokuwa linakuja ni Tabitha, kwa ambao mna partners wa hivyo, lakini kwa wengine hauwezi kuangalia jina langu. Jina langu si unalijua. Just call me, niambie Sister Tabitha, natafuta mtu wa kusoma naye Bible, niko hapa. Natafuta mtu wa kuomba naye, niko hapa. Ninajua kabisa kwamba Mungu anakusudia mema kwetu sisi wote kwa pamoja. Kwa hiyo ndio hivyo. Na kama nilivyosema kwenye pointi yetu ya mwisho kwamba omba kwa mawazo yako na usiache kumwomba Mungu. Kubwa kabisa, usiache kumwomba Mungu, usiache kukaa kwenye uwepo wa Mungu, ni muhimu zaidi. Na kitu kingine ambacho kitakusaidia sasa cha mwisho kabisa kumuona Kristo kwenye maombi yako ni kuomba pamoja na wengine. Yeah, kabisa, kuomba pamoja na wengine. Biblia inasema walipo wawili watatu kwa jina langu, nipo katikati yao. Kama wewe kila siku unaomba peke yako, kuna muda itafika kipindi ambacho ni kweli unaomba lakini utakuwa umezoea. Lakini ukianza kuomba na wenzio, Biblia inasema msiache kukusanyika. Kristo anakuwa katikati ya wengi. Kristo yupo katikati ya maagano. Mtamuona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Kwa usio tu mtu ambaye unajificha chumbani, unajificha kwenye korido, sijui unajificha wapi. No. Kuwa yule mtu ambaye unafanya nini? Unachangamana na wenzio. Utamuona Kristo kwenye maombi yako. Kwa sababu kuna muda ambao wewe unaweza ukawa unashindwa kabisa kuomba, lakini kuna mtu ambaye anaweza kukuombea hapo hapo katikati kwenye jumuiya. Kwa hiyo usijitenge sana, tunakuhitaji. Ndio maana nimesema kama kuna mtu ambaye unataka kuwa partner wa maombi, nikisema partner namaanisha mshirika, mshirika wa maombi, usiache kunipigia. Kwa sababu najua kabisa tutakapokaa mimi na wewe, Mungu lazima awe katikati yetu. Tutakapokaa tukisoma Biblia mimi na wewe, lazima Mungu awe katikati yetu. Tutakapokaa mimi na wewe tukanunua vifaa ambavyo vitasaidia huduma kwenda mbele, Mungu yupo katikati yetu. Unaelewa? Kwa hiyo usijitenge sana. Usijitenge sana. Hivyo changamana na sisi wenzio, tunakuhitaji, tunakupenda, tunakuthamini. Kujitenga sana unless kama Mungu ameruhusu ujitenge kwa muda fulani, kama Mungu alimtenga Yohana Mbatizaji. Lakini kama unaona kama Mungu hajakuambia kwamba ujitenge, please usijitenge. Utampa ibilisi nafasi. Kwa sababu Biblia inasema muwe na kiasi na kukesha. Kama haukeshi utampa ibilisi nafasi, atakumeza, atakutoa uweponi, atakutoa kwenye nuru ya Kristo.
Unaelewa? Ndio maana unajikuta mimi nilikuwa prayer warrior mzuri sana lakini siku hizi nimeacha. Wengi wanaingia kwenye majaribu, wengi sana wanaanguka kwenye huduma kwa sababu ya kujitenga. Ukiwa unajitenga sana, ibilisi anakupata kiurahisi kwa sababu atakapokuattack hauna pa kusemea, hauna pa kukimbilia. Hilo ni tatizo pia. Jina langu naitwa Tabitha, ninawapenda sana. Mungu awabariki na kuwatia nguvu na kuwaongoza. Amina.